Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. E bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea leo hii Tanzania, umeweza kushuhudia mchezo mkubwa, mchezo ambao umekwenda kuwakutanisha wakongwe wawili wakubwa hapa Tanzania na vilabu bora kabisa Tanzania, dabi namba 5 kwa ubora Afrika. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, mchezo ambao umepigwa majira ya saa 11 umeweza kutamatika ukiweza kushuhudia ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27. Umeweza kushuhudia maboresho ya kikosi chao yameweza kuwafanyia neema ambao wamekuwa ikiendelea kufanyika ndani ya kikosi chao, ukiweza kushuhudia mchezo safi ambao leo hii wameweza kuwapigia mpira mwingi klabu ya Simba, lakini leo hii mabao kwa upande wa timu zote yalikuwa yameweza kununa, mchezo ukiweza kumalizika kila mmoja kwa kuweza kugawana pointi moja moja. Klabu ya Simba anafikisha alama 18, huku mwekundu klabu ya Yanga anafikisha yeye magani pointi 20. Sasa unafahamu kuhusiana na bwana Haji Sunday Manara, hapa anazungumzia huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga na msemaji wa zamani wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ameweza kutoa tamko lake baada ya kuweza kutizama dakika 90 za mchezo huu zikiweza kukamilika na kutamatika, huku Yanga akiondoka kwa goal position ikiwa inasoma kwamba 58, huku upande wa Simba yenyewe ikiwa ni 42, kitendo ambacho kimeweza kumuibua pia bwana Haji Manara. Na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Haji Manara baada ya mchezo huu kutamatika, anasema kwamba nimetizama gemu hii mwanzo mwisho, nimeweza kushuhudia ubora wa klabu yetu. Tunaenda kuchukua kombe hili baada ya kulikosa misimu minne. Hao makolo hakuna safari watakaoianzisha huko kombe la shirikisho, kwa sababu hakuna kikosi ambacho wamefanya kuja kupambana na sisi zaidi ya kuja kutafuta draw. Leo hii hujaweza kushuhudia yule wanaomuita wakili msomi akiweza kufanya jambo lolote. Umeweza kushuhudia tumeweza kufanya makubwa leo hii mpira tumeweza kuutawala sisi, na leo hii umeweza kushuhudia tumefanya mashambulizi mengi, japokuwa umakini kwa wafungaji wetu kidogo haukuwa mzuri, lakini kocha Nabi atakwenda kuyafanyia yote hayo mazoezini. Makolo leo hii mna bahati tena, mna bahati kweli kweli, lakini kuna swala la ubingwa tuachieni. Hichi kikosi chenu kipelekeni shirikisho, mwende mkatoke makundi bila pointi yoyote. Unaona bana, hichi ndo alichokisema bwana Haji Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Simba na Yanga ambao wametoka sare ya 0-0. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bana, kukumbusha kwa mara nyingine, sasa hivi wekundu Msimbazi ameshika bale pale pale nafasi ya pili akiwa na alama zake 18, huku klabu ya Young African yeye anazidi kusogea mbele kweli kweli akiwa na alama zake 20. Baadaye maoni yako hapo chini kwenye kuhusu hiki ambacho alichokisema Haji Manara, kwamba ni kweli Simba walikuwa na bahati kwamba wangeweza kufungwa kama Yanga kidogo leo hii wangetia umakini kwenye safu yao ushambuliaji.